Huwezi kuwa mchawi uruki.
Eh?
Huwezi kuwa mchawi uruki.
Unamaanisha nini?
Kivyo vyote lazima utoboe ukinitafuta mimi. Lazima utoboe ukinitafuta mimi.
Okay.
Ni elimu ngeni hii kwenye kanisa, lazima wanipinge.
Sawa sawa.
Lakini mimi nataka matokeo kwa watu wanaoniamini. Wanameniheshimisha wanaume, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na hata mimi pia nimefurahi sana kuona kwamba wanaume wananiamini kwa kiasi hicho. Watu wametoka Marekani, ndugu mwandishi wa habari.
Sawa sawa. Okay.
Ukiangalia ile video iko YouTube pale utaona watu wametoka Kenya, watu wamekuja zaidi ya 50.
Labda baada ya kwenda baharini, watu wale wote walikabidhiwa kiumbe cha aina gani? Maana hapo ndipo kumekuwa kuna maswali mengi kweli kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, kuna mambo mengine ni siri. Kuna mambo mengine ni siri.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mtazamaji, ni kwamba mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Kama mnavyomuona, nimefika hapa kanisani kwake tuzungumza kidogo. Hii ni baada ya siku chache zilizopita mtumishi huyu Prophet IPM kufanya ibada ya wanaume wote, lakini wanaume hao wakiwa wapo kwenye mavazi meusi, yani suti nyeusi, kitu ambacho kimezua maswali mengi kwelikweli na minong'ono mingi kwelikweli kwa baadhi ya watumishi wenzake kwamba hii ibada ni ibada ya aina gani na nini ambacho Prophet IPM anakilenga hasa mavazi haya meusi. Kwa hiyo nikaona nifike hapa nifanye naye mahojiano kuhusu hilo. Karibu mtazamaji uweze kumsikia mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Prophet, shalom.
Shalom, peace, habari ya uzima?
Salama kabisa, hongera sana kwa huduma yako mtumishi wa Mungu.
Nashukuru Mungu niko salama.
Sawa sawa. Siku chache zilizopita ulikuwa na ibada ya wanaume wote, lakini wanaume hao walikuwa wamevalia mavazi meusi, namaanisha suti nyeusi. Hongera sana kwa ibada hiyo, lakini tutazungumza kwa nini yalikuwa mavazi meusi. Karibu.
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uzima wa afya Mwenyezi Mungu aliyotupa, lakini pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweka utulivu katika taifa letu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa na amani, afya, uzima, hekima, busara. Lakini kiacha yote katika tukio hilo ambalo lilikuwepo, ni tukio la kipekee kwenye historia yangu binafsi, lakini pia katika historia ya huduma hii ya Embassy of God for All Nation, kwa sababu ndio ilikuwa ni ibada ya kwanza ya wanaume.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwitikio ulikuwa tofauti na namna ambavyo sisi tulitegemea. Sorry, tulitegemea kupata watu labda 300 hivi, lakini mwisho wa siku saa 4 tu asubuhi kanisa likawa limejaa.
Okay.
Tukaanza kukimbizana tena na viti.
Kuna kukodi huko.
Vikaletwa viti 150 vikaisha.
Tu.
Vikaletwa viti 70 vikaisha. Vikaletwa viti vingine vya kijani 100 navyo vikaisha. Ikabidi vichukuliwe vitu vingine vyeusi huko nyuma vya zamani ambavyo vilikuwa kanisani. Kwa hiyo yakawekwa matenti huko nje, watu wakakaa mpaka nje.
Okay.
Kwa hiyo hatukudhani kwamba wanaume wameelewa kiasi hicho, pamoja na kwamba kuna takwimu ambazo zipo za kuonesha kwamba anafuatiliwa zaidi na wanaume, lakini kuna utofauti wa kufuatiliwa na kufatwa.
Okay. Okay.
Najua mtu anaweza akawa anakufuatilia tu lakini hajawahi kukuona, hajawahi kukufuata ulipo na nini.
Ndio.
Kwa hiyo haikunipa sura kwamba hawa wanaonifuatilia wanaweza wakaja. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, wanameniheshimisha wanaume, nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Okay.
Na hata mimi pia nimefurahi sana kuona kwamba wanaume wananiamini kwa kiasi hicho. Watu wametoka Marekani, ndugu mwandishi wa habari.
Sawa sawa. Okay.
Ukiangalia ile video iko YouTube pale utaona watu wametoka Kenya, watu wamekuja zaidi ya 50. Watu wametoka Burundi, kuna watu wametoka Zambia, kuna watu mpaka Rwanda. Kwa mara ya kwanza watu wametoka Rwanda wamekuja. Kuna watu wametoka Mozambiki.
Watu wametoka nchi mbalimbali, lakini pia kuna watu wametoka mikoani, watu wametoka Mbeya, watu wametoka Mwanza, watu wametoka Arusha, watu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo pia mpaka Ruvuma. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wanakusikiliza na hawaachi tu kukusikiliza bali wanakuelewa, na ukiacha na hawaachi tu kukuelewa, unapowaita wanakuja. Kwa hiyo hii imenifunza wakati ujao itabidi tuwe na maandalizi ya kutosha makubwa, kwa sababu kikao cha wanaume kijacho kitakuwa sio kikao cha wanaume cha kawaida.
Okay.
Naamini wanaume wengi sana watakuja, kwa sababu tumeona hata kwenye comment wengine wanasema da, aisee najuta kukosa.
Nimeona.
Najuta kukosa. Kwa nini nilikosa? Nilifanya makosa makubwa kukosa. Wengine wanaandika itakuwa lini, wana haraka nacho. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tuendelee kusema ukweli, kuhubiri injili ya kweli, kuongea maneno ya kweli katika jamii, ya kuwapa nguvu wanaume, vijana, jamii yetu katika mambo yaliyo ya kweli, ili hiki ambacho watu wamekipenda kisije kikaharibika.
Okay.
Yes.
Labda kwa faida ya watazamaji, jambo gani kubwa hasa ambalo ulitoa kwa wanaume hao?
Mimi nina maneno magumu sana. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo ndugu mwandishi wa habari tumeyazungumza kwenye kikao cha wanaume.
Mengi sana.
Yaani ni mengi, ndio maana ile ibada haijarushwa live. Ilibidi watu wa media wamekesha siku tatu wana edit, kwa sababu kwanza ilikuwa ni ibada ndefu. Kuanzia hiyo saa 3 asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuna maneno mengi makali yale ya wanaume ambayo hatukupenda yaruke hewani. Kwa hiyo yalikuwa yanaenda yanaeditiwa, yanakatwa yale. Kwa hiyo hii pia ni waase wanaume wote wanaonifuatilia sasa hivi kwamba kikao cha wanaume hatutakuwa tunarusha live kutokana na nini?
Okay.
Yako maneno ambayo tusingependa yaweze kwenda hewani, kutokana na si kwamba tunaogopa, lakini unajua kuna watoto, kuna watu hawajakomaa kiakili na kadhalika. Kwa mfano issue kama ya kwenda baharini, wanaume nimewapeleka baharini mimi. Unaona bwana? Tumekwenda baharini, zimekuja costa hapa, nafikiri zilikuwa costa 5. Zimefika hapa, kulikuwa na magari hapa mengi tu. Nafikiri sijui kama sio 10 labda 15 magari ya watu binafsi wameingia, tukaenda baharini. Kazi za wanaume zinakwenda kufanyika huko. Unaona bwana?
Okay.
Kwa hatuwezi kurusha tuko baharini, tuanze kurusha live tuko baharini tunafanya nini? Hayo ni mambo yetu sisi wanaume, tunamuomba Mungu tunavyojua sisi. Kwa hiyo ni waase tu wanaume wanaposikia kikao cha wanaume IPM wametangaza waje, kwa sababu sio kila kitu tutafanyaje, tutaposti kwenye mtandao wa kijamii.
Okay.
Yes, lakini tumefundisha wanaume nafasi ya mwanaume, kujitambua wewe kama mwanaume, nafasi yako ni ipi duniani. Wewe ndio ulipewa hii dunia. Dunia hakupewa mwanamke, dunia ilipewa mwanaume. Ukisoma kitabu cha Mwanzo inaonesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyofanyaje. Alianza kumuumba Adam, baadaye akampulizia pumzi, alafu mwanamke akatoka kwenye ubavu wa nani? Wa mwanaume. Kwa dunia alikabidhiwa kwanza mwanaume. Sasa leo hii mambo mengi yanaharibika, tunamlaumu mwanamke. Leo hii mambo yanaharibika, tunajilaumu sisi kwa sisi. Kwa lazima mwanaume arudishiwe akili yake kwanza, ajitambue kwamba yeye ndo alipewa hii dunia, aisimamie, ailime na kuitunza bustani ya Eden. Lakini pia tumefundishana wanaume ambao wamekuwa tegemezi kwa wanawake, uvivu, unataka ulishwe na mtoto wa kike akulishe, akuhudumie. Tumekataa hivyo. Yako matamshi mengi ambayo tumekubaliana kama wanaume kutokuwa wavivu, kufanya kazi kwa bidii, kutoamini miujiza, kukaa kanisani Jumatatu mpaka Jumapili asubuhi mpaka jioni. Lazima watu wapate muda wa kufanya kazi kwa bidii, kuwa wazalendo katika taifa lao, kuhakikisha kwamba wao ndo wanaweza wakailinda nchi yao na sio wao kuwa sababu ya kuleta vurugu katika nchi.
Okay.
Kutunza familia, kutunza wake. Yani mwanaume lazima utunze mke wako, watoto, uitunze familia, usikimbie kimbie. Mwanaume lazima uwe na maisha. Mwanaume hutaki kuwa maskini, hutaki kukata tamaa. Pambana kuzitafuta fursa zinapopatikana kwa gharama yoyote.
Okay.
Hakuna kusema unashindwa. Mwanaume hatakiwi kutamka kwenye kinywa chake kwamba mimi nimeshindwa maisha. Hatakiwi kusema hivyo.
Okay. Asemeje sasa?
Anatakiwa pambane kusema nitaweza. Yani umeumbwa wewe kuweza. Mwanaume hajaumbwa kushindwa.
Yaani usijitamkie kwamba mimi hapa na
Usijitamkie kwamba mimi nimeshindwa maisha nife tu.
Mwanaume ameumbwa kuweza, ndio maana akawa wa kwanza duniani.
Hivi ukiona mwanaume anasema kwamba bwana, mimi nimeshindwa, bora nife tu, huyo namtafsiri vipi?
Hajapata tu labda maneno magumu kama ya IPM.
Okay.
Yaani wewe mwanaume hata kama upo kitandani hutaki kusema nimeshindwa, bado unatakiwa kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sawa sawa.
Mungu ndo anatuwezesha. Kwa hiyo tunatakiwa tukiri ushindi. Hutaki kusema ndakufa masikini. Utakufa kweli. Unaona, usipopambana nani atapambana kwa niaba yako?
Okay, kwa hiyo
Usipomwaga jasho nani atamwaga jasho kwa ajili yako?
sawa sawa.
Kwa hiyo lazima wewe kama mwanaume ukubali kwa bana, mimi nimeletwa duniani hapa, liwalo na liwe, lazima nipambane, nisimamie majukumu. Watoto wanakusubiri, mama anakusubiri, mke anakusubiri, kodi ya nyumba inakusubiri, DAWASA anakusubiri, TANESCO anakusubiri, Mheshimiwa Rais naye anasubiri madaraja yajengwe, shule zijengwe, mishahara ya wafanyakazi ilipwe. Kodi inatoka wapi? Kwa mwananchi. Mwanaume lazima afanye kazi, lazima, hakuna yani huna excuse wewe, lazima upambane hapa duniani.
Okay.
Majukumu ulionayo ni mengi sana, ada za watoto, ada moja shule sekondari milioni 3. Ukiwa na watoto wanne milioni 3 mara 4, ukiipiga mara miaka 4, tunazungumzia milioni 48 hapa. Utawezaje kuwasomesha watoto milioni 48? Kwa fedha ipi? Kwa mshahara upi? Kwa kulala ndani? Kwa lazima wanaume niwatie uchungu. Naongeaga maneno makali wakati mwingine kuwatia uchungu wajue kwamba lazima tupambane kwa namna yoyote. Na nashukuru Mungu watu wanafanyia kazi maneno yangu na wanarudisha matokeo.
Okay.
Baba sasa napambana na matokeo nayaona.
Okay.
Kingine, matumizi mabaya ya fedha, kuwa na wanawake zaidi ya 20, wa 10, wa nini wote hao, kuonga, unaonga wewe mwenyewe maisha una. Kwa nimewapruni mambo mengi mazito, naamini kabisa kwamba kikao kinachokuja watakuja na matokeo makubwa sana.
Umefundisha kuhusu pia wanaume waache kuhonga.
Ndugu mwandishi wa habari mkorofi sana.
Kwamba wanaume wapunguze kiasi cha kuhonga.
Sasa unaonga wewe mwenyewe una project. Unaonga mtu gari, wewe mwenyewe gari yenyewe huna, unaonga. Kuna wadada hapa lazima watanichukia tu, wale wanaopenda kuongwa ongwa wale. Unatoa hela, unampa waifu nyumbani, mambo mabaya. Lazima niifundishe jamii mambo mema. Lazima niifundishe jamii kutunza familia zao, kutunza watoto, kuwahudumia watoto. Sasa mimi na mimi nikija tena mimi naungana na ufirauni. Onga.
Unahonga 10,000 nyumbani unaacha 3,000.
Unaonga, yani unamnunulia mwanamke iPhone ya milioni 5, mke wako anatumia kiswaswadu. Wewe una akili wewe? Anakupa nini huyo mchepuko ambacho mke wako hajakupa?
Unapofundisha kuhusu kwamba wanaume wasiwe tegemezi kwa wake zao, huoni kwamba unawaumbua baadhi ya wanaume?
Siwaumbui, kwa sababu ndio maana ya kikao cha wanaume tunakaa tunajadili.
Lakini labda kuna
Kwa sababu mwingine anaweza akaona ni nomo kulelewa. Yaani wife anatoka anaenda kupambana, wewe umekaa ndani. Kimbia, toroka, hata nyumba toroka, acha hiyo nyumba. Mwambie mme, yani usikubali. Wakati mwingine wake zetu wanakuambia mme wangu wewe usijali, mimi najua sasa hivi hauko sawa, kwa mimi ndo nitasimamia. Kataa hiyo kitu. Hutaki kukubali.
Kama mkeo anakuunga unafanyaje? Yaani mkeo anakuunga mkono kwamba mme wangu tulia, naona mambo hayajakaa sawa.
Kama sio kanuni za Mungu hizo. Sio kanuni za Mungu. Mungu hajawahi kumwambia mwanaume atulie. Mungu alimwambia mwanaume ilime bustani na kuitunza. Mwanaume anayetulia, sawa, ni mwanaume ambaye ameshatengeneza project zake zinajisimamia, sasa anatulia. Unatuliaje? Una nini unatulia? Kijana wewe unatulia, unalala mpaka kuanzia, yani kijana wa kiume, kijana wa Kiafrika unaamka saa 4 asubuhi. Una miaka 20, una miaka 30, unaamka saa 4. Unalala nini? Una nini? Unalala una nini?
Sina michongo.
Una michongo. Ndio unatakiwa uamke sasa ukakae hata barabarani. Riski kaka inatafutwa na Mwenyezi Mungu yuko tayari kumpa riski mtu aliyeko tayari.
Sasa yule mwanaume ambaye anasema kwamba leo nahisi michongo hamna, yani leo naona mji umepoa, bora nikae tu nyumbani.
Hataki kukaa nyumbani, anatakiwa kutoka. Yaani kama ni fundi ujenzi unatakiwa kutoka. Toka na makonobao yako, wewe tembea tu mtaani.
Chepe.
Toka na chepela. Yaani Mungu ndivyo alivyo. Hatukutani na wake nyumbani, tunakutana na wake barabarani. Kila aliyeoa alikutana na mwanamke barabarani. Kila aliyekutana na rafiki alikutana naye barabarani. Kila aliyekutana na kazi alitoka akaenda kwenye ofisi ndo akapata kazi. Kwa hiyo hutakiwi kukaa nyumbani.
Mafundisho hayo wanaume waliyapokeaje? Labda uliona kuna namna wanaume wananong'ona ama wengine walikuwa nahisi kama unawachoma hivi.
Mafundisho yangu huwa yanauma, lakini ni kweli. Ukiangalia kwenye ibada ile katika TV yetu utaona namna ambavyo watu wanarespond. Mtu hawezi kutoka Kenya mpaka Tanzania aje kwa mtu ambaye hamkubali. Mtu hawezi kutoka Marekani mpaka Tanzania aje kwa mtu ambaye hamkubali. Mtu hawezi kutoka Mozambiki mpaka Tanzania aje kwa mtu ambaye hamkubali. Kwa hiyo walikuwa wako tayari tu, hakuna sindano inayo isiyouma. Sindano si lazima iume.
Okay.
Mimi natoa dawa kwa Afrika, kwa hiyo lazima wawe tayari kuinywa dawa kivyovyote. Lakini wanakunywa dawa inauma, lakini wanaifurahia kwa sababu ni dawa ambayo inakwenda kuleta matokeo katika maisha yao.
Okay.
Yes.
Ulizungumza kwamba mtaenda baharini kwa ajili ya kupewa kiumbe ama kukabidhiwa kiumbe. Labda baada ya kwenda baharini watu wale wote walikabidhiwa kiumbe cha aina gani? Maana hapo ndipo kumekuwa kuna maswali mengi kweli kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, kuna mambo mengine ni siri. Kuna kitabu hapa kinaitwa Namna ya Kutumia Viumbe Ili Kupata Utajiri.
Okay, viumbe.
Unaweza ukakiona hicho kitabu. Hichi ni kitabu ambacho mimi nimekifanyaje? Nimekiandika. So kitabu hiki kinapatikana kanisani. Kwa wale ambao watakihitaji, kinapatikana kanisani Dar es Salaam. Kitabu hiki mimi nimeelezea mambo mengi sana juu ya malaika wa Mungu. Lakini mimi natumia neno kiumbe. Ila sasa ukitumia neno kiumbe, kuna wengine wanahisi labda unazungumza kuhusu majini na kadhalika. Viumbe wa Mwenyezi Mungu, viumbe wote ni wa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe si ni kiumbe.
Issue ni baharini.
Ni baharini kwa sababu hata Yesu pia alioperate baharini.
Okay.
Yesu alioperate juu ya milima.
Alioperate nini baharini?
Yesu alitembea juu ya maji.
Okay.
Alifanya miujiza juu ya maji. Musa alifanya miujiza juu ya maji. Kwa hiyo bahari ina nguvu yake. Ni ya Mwenyezi Mungu ile. Shida ni kwamba tunashindwa kuwa na upeo wa kuamini kwamba hivi vitu vyote duniani ni vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya Bwana. Huyo ni Mungu anasema.
Okay.
Ndugu zetu Waislamu wanasema hivi, alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo kwamba yeye ndiye muumba mbingu, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote vinavyoonekana ndani, unavyovijua na usivyovijua, vinavyoweza kushikika na visivyoweza kushikika, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeviumba. Kwa hiyo wewe ukisema baharini mnafuata nini? Mimi nitakushangaa. Naenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Bahari ni ya Mwenyezi Mungu, maji ni ya Mwenyezi Mungu, mchanga ni wa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema Ibrahimu utajiri wake au baraka yake atakayeweza kuhesabu, akahesabu mchanga wa baharini, akiweza kuhesabu basi amehesabu utajiri wa Ibrahimu. Kwa mchanga una maana. Yesu alitumia mchanga na udongo akachanganya na mate akampaka mtu akaona. Watu wanabatizwa kwenye nini? Wanabatizwa baharini. Sasa ni ile dhana tu ya mtu kwamba wameshaamini sana uchawi, ndio hivyo. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tukifanya vitu kama hivi tunaonekana washirikina. Mimi IPM sitaki Biblia niisome kama gazeti.
Okay, unasomaje?
Nataka nisome haya mambo ya ndani ya Biblia alafu niyafanyie practical nione anafanya kazi.
Okay, hausomi kama gazeti, kwamba unapitia tu.
Sitaki kusoma gazeti. Sijui Meshaki, Shadraka, Abednego aliingia kwenye tanuru la moto. Tutafute njia, mbinu, tufanyeje na sisi tukiingia kwenye moto tusiungue. Huwezi kuwa mchawi uruki.
Eh?
Huwezi kuwa mchawi uruki.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba huwezi kuwa mtumishi wa Mungu alafu yaliyoko ndani ya Biblia huyafanyi kwa matendo, inakuwa gazeti tu.
Okay. Okay.
Hapo ndipo ambapo mimi nataka tuifanye dini kuwa ya matendo, sio kuwa dini ya maneno.
Okay.
Mwisho wa siku tutawadanganya tu waumini wetu hawa. Toa sadaka ubarikiwe, toa, tutafanikiwa sisi, alafu wao wanabaki kuwa maskini. Kwa kinachonisumbua mimi IPM, kinachonihangaisha ni kutafuta majibu kwa watu walioniamini.
Kutafuta kweli.
Kuitafuta kweli kwa matendo. Yaani huyu mtu kaniamini, nifanyeje ili ile imani yake isiharibike? Na kwepa mimi watu kufanyaje? Kutoniamini. Na ndio maana nafanya, nasemaga hivyo vyote, na kuaga na hilo neno langu kwamba kivyo vyote lazima utoboe ukinitafuta mimi.
Ati?
Kwa sababu mimi nataka majibu ya maisha yako. So umenifuata?
Tufanyeje ili tupate majibu? Kwa hiyo hichi kitabu ni muhimu sana, siwezi kukielezea, siona mpaka nimekiandika, namna ya kutumia viumbe kupata utajiri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kinapatikana Dar es Salaam kwa Prophet IPM. Waje wanaweza wakaagiza, walioko Dar es Salaam, walioko mikoani wanaweza wakaagiza.
Shilingi ngapi kinauzwa?
Hichi kitabu kinauzwa shilingi 50,000.
50,000.
Yes. Namna ya kutumia viumbe ili kupata utajiri. Humu utaona unatumiaje hivyo viumbe.
Mm.
Malaika tunasimuliwa tu kwenye hadithi. Kuna namna ya kutumia udi, kuna aina za udi humu za kuchoma ili kuwaita hao viumbe. Ukitaka kuwaona ufanye nini uwaone.
Mm.
Sio tu tunaishia kwenye makaratasi. Malaika Gabrieli alimtokea.
Mm.
Alimtokea nani? Au alimtokea Musa. Sisi mbona hatutokei? Tufanye nini na sisi tumuone atutokee? Huwezi kutajirika bila viumbe, hiyo ndo ukweli.
Mm.
Huwezi kuoperate peke yako. Yesu mwenyewe akuoperate peke yake.
Wewe unaamini kiumbe kipi hasa?
Malaika wa Mungu.
Malaika wa Mungu.
Kwa sababu kuna viumbe wa aina mbili.
Mm.
Kuna viumbe waasi na kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12, maandiko yanasema vita ikaonekana mbinguni. Mikaeli na malaika zake na yule joka wa zamani na malaika zake.
Mm.
Kwa kuna viumbe wawili, joka na malaika zake na Mikaeli na malaika zake. Kwa hiyo sisi tunaoperate na viumbe wa Mungu na malaika zake, na shetani pia na majini, ndo hayo ambao wao sisi tunatumia huko wengine. Kwa hiyo sisi hatutumii majini, sisi tunatumia malaika wa Mungu.
Okay. Okay.
Ni elimu ngeni hii kwenye kanisa, lazima wanipinge, lakini mimi nataka matokeo kwa watu wanaoniamini.
Sawa sawa. Okay.
Hilo ndio kubwa zaidi.
Naona pia kuna kitabu kingine hapo nacho
Hichi kitabu hiki, ndugu mwandishi wa habari, inasema siri iliyojificha kwenye kafara,
siri iliyojificha kwenye utajiri na mafanikio.
utajiri na mafanikio. Bidhaa za IPM hizi.
Bidhaa za IPM.
Si unajua bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa.
Ehe. Sawa sawa. Mm. Mm. Okay.
Tunapita hii dunia vyote 50,000.
Hicho shilingi ngapi hicho? 50,000. Okay, na
Mali ya IPM hii haiwezi kuuzwa 10,000. Mimi siwezi.
okay.
Of course kwenye kikao cha wanaume nilikitoa kwa shilingi 20,000.
Ah, okay, walinunua.
Kwa sababu ile ilikuwa ni event maalum na niliamua kufanya hivyo ili wote waliokuja wapate.
Sawa sawa.
Lakini hawa ambao nawatangazia kwenye media watajiandaa tu. Ukiwa na shilingi 50,000 yako utapata hizi nakala, na naamini hautajutia kusoma kitabu changu, kwa sababu sio kitabu cha kawaida pia hiki.
Mm. Sawa. Okay. Nimeona comment ni nyingi kwamba labda tutarajie kuona ibada ya wanawake, maana ya wanaume tayari.
Wanawake wameniomba sana kwa kweli.
Mm.
Nimeongea na Prophetess Lilian, kwa hiyo anazungumza na kufanya hayo mchakato wa hicho kikao cha wanawake.
Mm. Mm. Na
Japo wanaume wamegoma, nilitesti kuweka status kwenye akaunti yangu ya WhatsApp, nikasema jamani, wa mama, kuna dada mmoja alisema yule dada alisema, sio alisemaje, alisema nilitamani nivae nguo za kiume ile niwepo kwenye kikao.
mm. Mm. Ili niwepo kwenye kikao.
Sasa nikacrop ile nikaiweka status. Kwa hiyo wako wanaume wamenishambulia kweli kweli, ni watoto wangu wa kiroho.
Mm. Mm.
Wamesema baba, haiwezekani, hatutaki ufanye kikao cha wanawake. Kibaki kikao cha wanaume. Kwa hiyo mimi sio mtumishi wa ubaguzi, ni mtumishi wa watu wote.
Mm. Mm. Okay.
Kama itaridhia basi ndaandaa kikao cha wamama pia.
Na labda na hicho kikao cha wamama endapo taandaa, mwendeshaji atakuwa ni nani?
Mwendeshaji mkuu atakuwa ni Mama IPM.
Okay.
Mimi ndakuja kama mgeni rasmi.
Oh,
Ndaalikwa na Mama IPM.
utasimama pale utaongea.
Kwa sababu Mama IPM ana kitu chake inaitwa Simama Mwanamke Foundation.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo yeye huwa anadili na wamama, anadili na wanawake.
Mm.
Kwa hiyo yeye ataiandaa vizuri, afu mimi ndo nitakuja sasa kuleta balaa langu hapo katikati.
Sawa sawa.
Yes, na naamini itakuwa nzuri tu.
Hongera sana mtumishi wa Mungu Prophet IPM.
Yes. Amen.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.